Tukiachana na hayo ni kwamba mtu mmoja ameripotiwa kuaga dunia na wengine kadhaa wanauguza majeraha katika hospitali tofauti baada ya mzozo kuibuka baina ya jamii mbili eneo la Madogo, kaunti ya Tana River. Aidha, familia kadhaa zimetoroka makwao huku nyumba kadhaa zikiteketezwa. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi alikuwa pale na sasa anatueleza hali ilivyo kikamilifu.
Kwa siku mbili hali imekuwa tete katika kijiji cha Vangu baada ya jamii mbili kuzozana. Mzozo huu unatokana na mifugo kuingia kwa nyumba ya wengine. Wakazi wengi walihama makwao kwa hofu ya usalama, nyumba zikafungwa na zingine kuteketezwa. Walionusurika walihamia katika vijiji jirani. Zaitun Musa ni mojawapo ya waathiriwa na anasema amevurugwa kutoka kwake na sasa anaelekea kijiji jirani hadi pale utulivu utakaporejea.
Watoto nimewabeba usiku nikawahamisha, wako madogo huko kwa mjomba wangu. Sasa mimi leo nikasikia manyumba huko zinachomwa, ndo nikakimbia nikakuja kuangalia nibebe hata kama ni nguo kidogo. Kukuja ni ya jirani yangu ndo imechomwa, lakini yangu pia amekatakata mlango yote.
Wakati wa kukula chakula jioni ikiadhiniwa, tunaanza kusikia mlio huko, vitu zikipigwa huko. Hawa watu tukaanza kutoroka, tukafikiria ni usiku peke yake. Saa hii pia imeanza saa hii. Sasa mama tunapata shida na watoto kwa barabara, hakuna amani.
Maafisa wa usalama waliingia kuwakamata waliojaribu kuendeleza vita hivyo, wengine wakisemekana kuiba mifugo ya wale waliotoroka usalama.
Si yangu. Ni ya nani? Ya wenyewe amefungia hapo.
Viongozi hata hivyo wanasema watajaribu kuleta pamoja wazee na jamii zote mbili ili kutuliza hali.
Nataka kuambia wazee wangu, watu wangu wa Madogo waweze kukaa na usalama, tuweze kuhakikisha kwamba kila mtu amehakikisha kwamba ameshika mkono ile mtu ambaye anaona ako anataka kuleta shida ili tu.
Na chenye nahakikisha nyinyi wazee ni kwamba wale wanahusika tutachukulia hatua, tutashika watu na tupeleke kotini, na mtu asitulaumu kwa sababu nyinyi wazee tuliwapatia nafasi ya kutosha, lakini hamkufanya vile.
Mtu mmoja amepoteza maisha yake huku wengine wanne wakiuguza majeraha. Si mara ya kwanza mizozo kama hii kushuhudiwa maeneo hayo, mara nyingi ikitokana juu ya mpaka na lishe wa mifugo. Huku wakazi wakitorokea usalama wao, maafisa wa usalama wameshika doria kuziba nyufa zilizopo, wakazi upande wao wakitarajia kuwa suluhisho kamili itapatikana. Yusuf Mahat Abdi, NTV, kaunti ya Tana River.